Kwa simu wewe mjinga. Ah.
We, Shiundu mkora. Nimekwambia sizungumzi na wewe mpaka unipatie pesa yangu, sawa sawa?
Nilikwambia siitwi hivyo, naitwa Shark.
Shark vindu shina ibeba kuranga Zakari Shiundu Opembe Murumba Keberenge. Tandetera busirudavi. Hizo maneno mmepeana na Isianu huko Nairobi, sipakie huko, umenisikia?
Mcosta amekufa.
Eh? Ambia Isianu nipikie simu. Mwambie nipikie simu. Mimi kama tata yake mkubwa nipikiangi simu. Nimesema nipikie simu.
Mcosta amekufa.
Unasema nini?
Nimesema Mcost amekufa na wanazika kesho.
Mcost? Saplo. Ndugu yangu.
Pole, mimi najua okay, that's not the best way kukupatia information, but ni vile sina time na mkichelewa mtapata amezikwa.
God have mercy upon us.
Mbuti, uko sawa? Hapo sawa.
The next day.
Wewe, nini mbaya na wewe? Nyi watu wa magari mnaonanga mmefika sana. Kwenda.
Mm?
Pepe, ndio aka kale kalianguka hii KCSE ya saa hii.
Yeah, Pep. Mm? Boy, oi, oi, nasikia kakuanguka kalianguka.
Eh, mrembo, habari ya leo?
Poa.
Tukuwekee nini?
Taka basmati kwa.
Basmati quarter. Pep, mwekee mchele.
Eh? Saba.
Mwekee basmati quarter.
Basmati quarter, so quarter ngapi?
Moja.
Moja.
Oh, quarter quarter.
Ah, Pep, wewe na unachukua muda.
Mm? Na wacha nimuwekee nini mchele.
Pep, unajua huu ndio ule ulianguka mtihani.
Yes.
Huyo.
Alianguka.
Ah.
Umekaa unaniweka.
Mhm, kalianguka.
Kasi tu ni kushinda kwa alianguka vibaya.
Nasikia hata shule imeaibika kupost results.
Si ndio ile walifukuza headmaster.
Waliofukuze wadala wafukuze haka.
Madam, umesema hii ni yako ama ya kuku?
Ni yangu.
Oh, ni yako.
Nishalipa.
Aya. Ah, chukua. Asante.
Congratulations. Ah, mtu usianguke ipo.
Pep, lakini alianguka vibaya.
Usikuwe nogo. Unajua ni kukua nogo.
Ah, unajua afadhali uanguke lakini hauna kiburi. Unaanguka na uko na kiburi ya kuvaa wig. Uko na kiburi ya kuvaa nguo imekushika.
Imagine. Angeshika masomo vile nguo yake imemshika hivi saa hii angekuwa mbali.
Ongea pole pole.
Angekuwa mbali.
Babe, mimi kuna masubject siwezi kuanguka.
Pepo kuna vitu hata ukiamshwa saa 6 usiku huwezi anguka.
Biology. Biology.
Biology unaanguka aje biology?
Ah. Ai.
Basics. Wanyama, mimea, wadudu.
Ndio hiyo.
What is photosynthesis?
Simbo.
Swali rahisi.
Ah.
What is photosynthesis?
Eh.
Hii ni wewe sasa nauliza ya ukweli Pep. Wewe ndio mwanafunzi, tetea shule index 001. What is photosynthesis?
Ah. Hata mimi hiyo nikianguka. What is photosynthesis? Wewe, what is photosynthesis?
Yeah? Yeah?
What is photosynthesis?
Unauliza mwalimu.
Wewe, what is photosynthesis?
Sina marking scheme.
What is photosynthesis?
Lakini kalianguka vibaya.
Alianguka.
Ha, madam wa photosynthesis. Wacha niende nikupikie lunch. Unajisikia kula nini?
Ah, leo naona ni kama nitakula kamchele na ndengu.
Mchere ndengu. Haya, niwekee grass ndengu na grass mchere.
Ya kipepo. Sasa hivi unafaa kuwa ushajua kupima hizi vitu.
Ile
Tashindanga tu nimekuwekea.
Sitaki kuleta hasara.
Hasara tulete tu tumalizane na hasara. Unataka mchele gani?
Pishori.
Aya, sawa Pep, hiyo. Hiyo itakuwa na nini kilo 1 ndengu itakuwa 1500.
Mbona unaniambia pay?
Na si unanunua? Customer, tuheshimiane.
Yeah? From Pep to custom.
Wewe si ni customer. Mambo ya ndoa tunawacha nyumbani. Do not mix pressure with business.
Yeah?
Babe, I love you, but I love my business the mostest. Lipa na hii one Equity till number.
Ni sawa.
Sak. One. Hey. Hello. My name is Nyamu. Gabriel Nyamu. Ama unaweza niita KTU, kitu unstoppable.
Tuliniambia uko na Noah hii ni?
Na sijakata. No ilienda kasi, hii ndio iko.
Ah, hii hata Limuru itapita.
Hii inakaa kukwamia kwa njia hiyo.
Usidharau we baba wa reli. Kalutundu alikuwa anakimbiaga nayo Safari Rally. Nyinyi mtajionea. Fanya hivi, tosha kuongea. Leteni mzigo twende. Ndio hii. Leta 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 uka uka. Mwili. Mimi nikabebe mwili saka. Yaani unanipigia simu unaniambia nikuje twende kazi, kumbe unaniambia twende tukabebe mwili shaka. Hiyo kazi sifanyi. Na ningejua hiyo ndio kazi unakuja kunifanyisha shaka, ningeenda kufanya kazi zingine. Haya, acha wewe. Hey. Unataka hiyo mwili ikae wapi? Hapa mbele ama huko nyuma, back left kama VIP?
Shundu. Umeheza zisendi zyake na mdogo ego ni zisege.
AWINJA. Uyu ni aveo naye ukhuziza naye.
Ni mimi ndio nimeheo. Ni kuchizaga kuchizaga. Sasa mnataka tukoroge hii lugha yenu hapa ama tuende tukafanye kazi?
Many unbearable hours later.
Hamba kumama. Amba nguheke mere mende. Meow. Meow. Kukuriku, kukuriku.
Ai, kwani mimi ndio naenda kuchukua mwili? Sasa hiyo mwili mnataka nibebe na mgongo ama na mabega?
Toka na yeye.
Ai mwana, hii ni gani?
Sasa hii ndio wanaita Chelsea. Fungua mdomo nikupatie kitu tamu. Fungua mdomo. Twende.
Twende nini?
Unafanya nini? Unafanya nini wewe?
Wewe.
Mbona unamweka chini?
Badala ya kucomplain ungekuwa unanisaidia kubeba kitu vitu wewe.
Sasa wewe mbona huyo si Isianunu ni mwanamke.
Kweli si huyu si mwanamke wewe?
Ni mwanaume.
Ai, mimi nimeingia ndani nikachukua ile kitu unachukua na ndio hii.
Tumchukue tumrudishe tutoke na Isianunu haraka haraka.
Oh, wewe sikiza huu wewe. Unajua hiki kitu ni kizito kuliko lori ya simiti wewe.
Mzee tafadhali tumchukue tumrudishe tutoke.
Hapana, wewe twende na huyu bora masisi ifanyike.
Nani? Hapana, siwezi kwenda na mtu sio wetu.
Wewe digitia wewe.
Siendi na mtu sio wetu. Tushike aki, tuharakishe, tutashika, tuharakishe, tutashikwa hapa sai.
Sirudi ndani. Magai, mimi nitakaa chini, nitakaa chini.
Tuharakishe.
Oi,
Ndio huyu Isianunu ni yeye.
Magai, huyu tukipeleka Kamakis, hii tunakuwa matajiri.
Wewe mzee unaongea sana, mbebe tutoke.
Bwana, madam, ka imagine kaugali, kashubari na pilipili kwa umbali.
Ukiendelea hivi tutakosana na utajipata kwa hizi fridge. Mbebe tutoke.
Wewe mnafanya nini hapa?
Sema kimeumana. Mkubwa, mimi nitasema ukweli. Kwa majina yangu naitwa Nyamo. Gabriel Nyamo. Mimi mkubwa, hata hii kazi yote unaona tumefanya, mimi hata sikupenda kwangu. Mkubwa ni huyu alinipatia nikuje nifanye hiyo kazi. Wacha kunishuna eh. Mimi naongea ukweli, mimi siendi jela. Mkubwa, wacha nikwambie, mimi nakuwa hata mzee wa kanisa wa pale mbele, mzee wa kama, kikundi kia kama. Acha kunichuna. Mkubwa, hizi dhambi si zangu. Mkubwa, andika, hata Mwenyezi Mungu anajua mimi nimeokoka. Mimi nimeachana na dhambi. Bwana Yesu, naja mbele yako. Mimi natubu dhambi zangu. Andika jina yako katika kitabu cha utukufu. Milango, hata mkubwa anaweza kupatia verse ya Bible. Inasema katika kitabu cha Ufunuo.
Yengwe, kiumanyi kulongosi.
Giki nĩ gĩtũũ gĩkĩ.
Kimtu kisima kinachifanya kama mtoto.
Ndũmeno kwasi ya mũndũ.
Hapa ni wapi unafanya kitu kama hiyo?
Ndaimono.
Unachifanya aje?
Ndinohoya mũndũ kĩrugwo gĩkĩ.
Shiundu.
Yaani mzee wewe tukishikwa hivi ndio utatupeana wewe.
Kwenda wewe. Barabu. Hebu kuja mbebe hii nunu yenyu tupeleke kwa gari wewe.
Na usirudi kuita ndugu yangu hivyo. Unauchwe roho yangu ikupendi.
The mutual is feeling.
Wewe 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 wewe.
Hiyo ndio inaitwa gumi ya sugunya.
Afadhali tu kutembea.
Na sushuke utembee. Hii?
Sasa wewe ukienda mahali MC aulize wale wako na magari simameni, utasimama? Na sasa hiyo unaendesha container ya mabati.
Kasichana sikiza eh? Ukiendelea kuniongelesha vibaya hapa eh? Mimi nakwambia nitakushukisha na hii nunu yenyu mtembee na yeye hadi Kakamega wewe.
Sikiza we msemo nono, kwa mara ya mwisho ni Isianunu.
Isa nunu nunu yote ni kitu moja.
Na hatutoki Kakamega, tunaenda Vihiga. Kama hii gari yako itatufikisha.
Baluhya zote zinatokaga Kakamega. Na huko ndio tunaenda.
Mtu akikusikia ukiongea anaweza kufikiria uko na shingo.
Wewe Kasichana. Hii maneno gani hii sasa hii?
Kwani ni ndugu yangu Isianunu hataki kwenda nyumbani. Isianunu mwanetu. Yanza bogela. Yanza bogela kukushirirengo. Takorekanya tawe kwa kuyanza mwanetu. Hakikubali tu tukupeleke nyumbani kwa bibi na watoto wako. Isianunu.
Si Baluhya mnakuwaga na maneno mingi. Gari ni mafuta imeisha na umeanza kuongelesha maiti hapa, sijui imefanya nini. Hii gogocianja, hii ngobore, hizi unje kuchi. Kilia. Yes, mzuri sana. Haya, nataka uniwekee mafuta ya 200. Uangalie mbele, uweke maji na uoshe ikiwa ya mbele na nyuma.
200. 200 zitatufikisha tu hapa mbele.
Madam, wacha nikuulize, hii ndio petrol station ya mwisho. Si mbele kuna zingine?
Sasa si ungeweka tu mafuta ya kutosha na Shiundu amekupatia pesa.
Sikiza madam. Saa hii vitu na vile economy imepanda, unataka tuweke ati mafuta ya pesa mingi hivyo. Hii gari kwanza ukiizoesha kuipatia mafuta mingi itakuzoea. Ni kama binadamu, lazima umpimiwe kiwango ya chakula vile anakula. Inaitangwa orientation ama inaitangwa generation.
Mtu akikusikiza hezi kutania vile umenona mpaka huna shingo.
Madam, hakuna kuambiana ukweli hapa.
Ndio huyo mchinga mwingine. We, Kucha na ile gari utakuja nayo hata kama ni ya mchanga. Ah, hii hakuna mahali tunaenda nayo. Kwamba usiniongeleshe.
Madam, upende usipende, mimi ndio niko, eh? Na hata usiponiongelesha basi siogeleleshe sianunu wenyu hapa, eh? Na angalau mimi naweza kujibu ya wesi. Na nikuulize alifanya nini? Unajua madam, kuna wazo imenikujia. Tunaambiwa siku ya kiyama mtu ataamuka vile alikufa. Isanunu wenyu ataamuka hivi apata kuna ngozi ilibaki kwa nini? Kwa sanduku. So na ujue mahali pia tulimwangusha, alianguka nyama ikabaki hapo kidogo. So akiamuka atajipata hana mgongo milele.
Usijaribu kunigusa, umesikia? Nitakusukuma tukufe sisi wote saa hii.
Ah, madamu asha hasira. Kai, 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 kai. Sasa hawa sisi kuisha
Kwisha wewe. Kwisha mimi. Kwisha kabisa. Potelea pote.
Kufa mbari.
Dereva, mbona umechukua mkebe umeleta kwa barabara bila insurance?
Eh? Eh?
Unakuja kutujaribu, unaweka kitu kingine kama miguu unafikiri ni gari.
Eh, kweli natembea na miguu yako munene yake.
Mbona unaongea mbaya? Unakuja kutufundisha kazi kwa barabara?
Eh, na sio hivyo munene. Eh? Najua ni kubaya munene. Wacha maswali mengi. Eh? Tengeneza mwili hapo kidogo, eh? Sawa.
Mbona huyo amelala usingizi mingi namna hiyo?
Amechoka.
Safari pia.
Na ukifika pale mbele, mwambie umenipatia 100, sitaki wajue.
Eh, sawa sawa.
Safari njema.
Haya, eh. Mi nakwambia huyu akijaribu ati aone isanunu wenyu hapa, alafu aniambie ati nitoke nje, nikishuka nimshukue hapa kati hivi.
Kwenda.
Ah,
Pesa yako ndo imekuokoa.
pesa ya nani? Madam, mnadhani hii ni nini? Eh, hii ni magazeti. Hapo mahali yuko ni magazeti ameweka kwa mfuko.
Haujampatia 2,000 ya ukweli?
Nani? Wacha nikuambie. Ile akili niko nayo, eh? Hata wewe mahali tutakaa hivi utajionea mtu mclever.
Eh, ya chewa kitufuata.
Wafuate nani? Ah, Sakameta. Eh, cha kwanza nikuoneshe kidogo hapa. Na unasikia?
Eh.
Ati bibi akaniambia anaenda kwa mama yake.
Eh. Mama yake. Eh.
Hata mimi pia mimi nikamwambia nini?
Eh.
Hata mimi natoka niende kwa mama ya kwa mama yangu.
Mama yangu.
Unasikia ati akaniuliza nini?
Eh.
Sasa ukienda kwa mama yako, watoto utaenda wapi?
Eh. Eh.
Si kwa mama yao.
Kila mtu aende kwa mama yake.
Kila mzazi wake. Ai.
Mako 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 mako.
Ah, hatuwezi koma saa hii.
Ulisema hii gari yako ilifanya safari rally.
Ndio gari tu ndio alikuwa anaitumiaga.
Gari tu kanyaga mafuta ama hiyo gari iko nyuma watatushika sisi wote tutakuwa tumekufa.
Alikuwa
Kanyaga mafuta hao. Ongeza speed.
najaribu.
Ongeza speed. Ongeza speed.
Naongeza wewe.
Kanyaga.
Oh, ni petroli ya mafuta iko mchezo.
God have mercy upon us.
Nilikuwa nakwambia ufunge boot.
Roho yangu ilikuwa imeshafika kwa magoti.
Sio hii.
Kasichana sikupendi.
Wewe toka.